Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka Almadrasa Istiqaama, tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwaleteeni igizo linalohusu umuhimu wa mwalimu. All of you stand up, attention please, greeting the teacher. Good morning, teacher. Good morning, how are you? We are fine, how are you? I'm fine too. Sit down. Thank you. Sasa leo tutasoma kuhusu mada utalii na vipengele vyake.
Please teacher, come in.
Karibu. Mbona umechelewa darasani?
Nilikuwa na matatizo.
Matatizo gani hayo?
Nilikuwa naumwa na nywele na kichefuchefu.
Kila siku unachelewa wewe.
Sio hivyo mwalimu.
Sio siri nikwambie, shuleni tabia chafu za kwako Mashauri. Unajikuta nadhifu, kumbe ni utovu wa akili. Kwa nini sio mstahamilivu na kuacha kiburi? Na kuuliza kwa nini umechelewa darasani, unaniambia unaumwa na nywele na kichefuchefu. Unaona ni jibu zuri?
Sio kwamba ni jibu zuri.
Kelele! Matatizo matatizo yakiisha unaanzisha. Nikipita la mwanzo jipya unalitaisha, japokuwa una uwezo lakini unaushusha. Sasa leo lazima wanafunzi waone jinsi na kufundisha. Piga magoti hapo mpaka nimalize kufundisha. Sasa leo tumeshamaliza mada ya utalii na nimetoa kazi. Asubuhi mabuku hapo ofisini. Mashauri, nifuate ofisini. Mashauri, kamata.
Sitaki.
Nasema kamata.
Sitaki. Kila siku anichapa mimi. Leo mwisho nimegoma. Tagi tagi leo ofisini. Mwalimu wewe ni mkoma. Na kama nataka uwe majeruhi, leo ndiyo utaona.
Unasema hautafanikiwa wewe, hautafanikiwa kwa mwendo unaokwenda, hautafanikiwa Mashauri.
Ja, yaani nimechoka kabisa. Kila siku mwalimu huyu huyu mmoja tu. Cha msingi cha kufanya, baba yangu ni mwelewa, nitamfuata na atamaliza.
Hodi. Karibu. Kuna nini Mashauri?
Baba, mimi siwezi tena
Huwezi tena nini Mashauri?
kusoma.
Jamani mwanangu, ndo linalokufanya ulie kweli hilo? Em, nyamaza. Wewe ni mwanamume. Unapolia unajiweka dilema, nashindwa kukuelewa. Una machozi kwa ama, niko tayari kukusaidia. Ambie nani anayekufanya ulie?
Mwalimu.
Mwalimu gani huyo?
Mwalimu mwenyewe da ni kifupi tu hivi cheusi, kikitembea nganganga, kinadundadunda kama kitelezi.
Ah, kumbe hajui umuhimu wako kabisa, mpaka anakutolea maneno kama hayo. Haya, kwenda haraka kwa wewe mwalimu, msije mkaanza kuuma makichwa.
Sawa. Baba, nimezaliwa meno mangapi?
34.
Angalia sasa hivi nina mangapi?
Ah, ina maana wewe mwalimu meno yote amekutoa. Twende, twende. Unaujua uchungu aliyepata mke wangu kama anapiga mwanangu.
Sio hivyo, wasikiliza.
Nyamaza, funga bakuli lako. Zamu yangu mimi leo kusema. Nimemleta skuli kwa ajili ya kusoma, sio kuja kutesana. Halafu elimu sio kinyume kukua kukuana. Mtoto anafunza mazuri na kuachiwa mapana. Wewe mwalimu, mbona unakuwa hivyo unamtesa mwanangu?
Kadri unavyomdekeza ndivyo mkosavyo mwana. Akifanya mauzauza usisite kumkanya, ila unapomdekeza utamkosa mazima.
Sio hivyo, wewe mwalimu, mbona unakuwa hivyo? Mimi mwanangu namjua na akili. Unashika chaki, mimi nashika pesa bwana. Nimemleta skuli kwa ajili ya kazi yangu wewe nikulipe pesa, sio kwamba nashindwa kukulipa pesa.
Tokea mwanangu Mashauri kazi.
Leo mimi sijisikii vizuri, kwa hiyo leo hakuna somo. Mwenye swali anakuwa hajaelewa, Mashauri ni kufuata ofisini. Kuanzia leo Mashauri na kustopisha skuli kwa muda wa mwezi mmoja,
Sawa.
na mwezi ukimaliza uje na mzazi wako.
Sawa. Yes. Vipi askari? Oya show. Yaani mwanangu jana mwalimu alikalisha msasa. Yaani babangu kufika tukapeka kwanza wa pili. Ndio maana leo mwalimu hajisikii vizuri. Oya, tutaonana baadaye. Baba, nimestopishwa skuli kwa muda wa mwezi mmoja.
Haya, subiri niende nikaongee na huyo mwalimu. Sasa mwalimu, naona umeamua kumstopisha mwanangu.
Sio hivyo, mwanao nimestopisha kwa sababu za msingi.
Sababu gani hizo?
Mwanao kwanza haandiki kazi, haingii darasani, na hata akiingia darasani anachelewa.
Mbona mwanangu mimi kila siku namuona nyumbani anafanya kazi zake za skuli, anaandika, halafu wewe sasa hivi unaniambia kuwa haandiki kazi za skuli.
Sio hivyo, mzazi nakuomba mfuatilie mwanao kwa makini.
Sawa.
Kuwa lillahi alahi, kauli gani nitatumia? Yaani sifa, majigambo, kudharau walimu. Leo napata sifuri. Mimi Mashauri na kupata zero. Tulia Mashauri na wewe.
Mashauri, nasikia matokeo yametoka.
Ndiyo, tangu jana.
Nitajie namba yako.
330.
Ah! Mwanangu Mashauri, ina maana umepasi wewe ya 17. Huyu mwalimu anasema kuwa wewe hautaki kusoma, haandiki kazi za skuli. Ona leo umepasi. Sasa mwanangu, niambie, unataka nikununulie zawadi gani?
Yoyote.
Sawa, nitakununulia simu na kompyuta nikirudi kazini.
Sawa.
Sasa naona umeshika chaki kwa muda mrefu bila mafanikio. Matokeo yametoka. Hebu angalia, namba yake ni 130.
Bora tu nikupe pole mzazi, ya matokeo ushaona kabla yako wewe. Na namba yake si 330, namba yake ni 337. Naenda mwanafunzi wa mwisho alipata zero darasani.
Ah! Ina maana mimi Mashauri amenidanganya kweli? Mashauri ni wa kunidanganya mimi?
Tatizo lenu wazazi, mnapaswa kutafakari yetu sisi muhimu. Maisha yake ya utotoni ni kama moto wa kibatari, basi ni utambi na mafuta taa ni mwalimu. Mzazi punguza ugali, kijana apate elimu. Siku zote harufu ya nguru haiwezi kufurahisha, na ukimla sana nguru mwisho atakutapisha. Na mpiga picha akipiga picha lazima akae mbele, na moja lipo wazi baada ya mzazi mwalimu. Ndio hiyo iko hivyo hivyo, akikosa kazi za mwalimu ndo amefeli maishani.
Ah. Kwanza samahani sana mwalimu. Samahani sana kwa yote niliyokufanyia. Na halafu nitawashauri wazee zangu kuhusu swala la ushirikiano baina ya wazazi na mwalimu.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Kusoma hasomi. Mwisho wa siku aliangukia sifuri, alafu mwisho wa siku akadanganya kule kwao. Uhakikishe mtoto ataleta mafanikio mazuri na mwisho wa siku utafurahi wewe mwenyewe. Lakini kinyume na hivyo, basi tutakula hasara, kwa sababu wanasema kwamba hizi nguzo ni nguzo tatu, mafanikio ya mtoto ni nguzo tatu: mwanafunzi mwenyewe, mtoto, mwanafunzi mwenyewe, mzee pamoja na mwalimu. Ikiondoka nguzo moja, basi kutakuwa na nafasi moja haipo, utakuta mtoto hawezi kufanya vizuri.
Tunashauriana wazazi wote tushirikiane, tuwalete watoto wetu hapa Istiqaama, tushirikiane kwa pamoja ili waweze kufanya vizuri. Mwisho wa siku utakuja kuwalaumu walimu, kumbe wewe una nafasi hapa hukucheza ya kumsaidia mtoto wako. Asanteni sana. Istiqaama oye!